Hiyo ngoma na hiyo beat ulitoa wapi? Ni kali?
Yeah, so hii nayo ilikuwa nini, ni rhythm fulani ya Jamaica.
Aha.
Wase wanafanya. So unaona kama vile kuna kuanga sijui na rhythm gani, watu ni wengi.
Yes. Eh, wako hapo ndani wote.
So hivyo hii ndo ilikuwa.
Aha.
Alafu kuna huyu rafiki ya Deno alikuwa na watch watch. Kuna time tulikuwa tunapiga show inaitwa Parish 14.
Aha.
So yeye ndo alikuwa, I think, kiongozi wa hiyo Parish 14.
Yes.
Na I think basically ni wase wa Parish 14 walifanya hiyo rhythm.
Oh.
So vile alisikia nikiwa naimba imba wakati tunapiga show, akasema pia mimi anaweza penda nikuwe kwa hiyo rhythm.
Rhythm.
So si akatuma beats nikafanya, wakaenda wakamaster ngoma huko Jamaica, nikarudishiwa sasa ikiwa hivi.
Eh, lakini si unaua kwa hizi mariddims tu yani. Unaenda unafunika, unachinja ua vile inafaa, au sio?
Vile inafaa.
Hizo design na ukigrow up, naweza taka tuongelele story yako. I know it's a bit personal, but hapa kwenye Wax tunapenda kuget personal. Najua ulipitia some gruesome experience. Naweza taka utu take na rieng venye hiyo story yote ili happen and how you rose from it. Naweza taka utuambie story yako.
So basically nilikuwa nimetoka studio, kuna ngoma tulikuwa tunadu ya Dagoretti hivi kama ki anthem.
Yes.
So tukitoka hapo, definitely si unajua wasanii tulienda tuka have a few.
Yes.
Yeah, yani enough to go home. And then hiyo time nakumbuka ilikuwa usiku usiku hivi.
Yes.
So tukapatana na mtu wangu wa nduthi, alikuwa na wasee wake wawili, alikuwa ananipeleka job wakati nilikuwa nafanya job. Nilikuwa nafanyanga job kwa klabu.
Oh. Uh-huh. Yes.
So wakati alikuwa ananipeleka home, mi nilikuwa na mtrust number one juu alikuwa hata ananikujia job usiku nini nini. But to cut the long story short, instead ya kunipeleka home aliniambia naenda kuchukua kitu kwake. So unaona mimi najua huyu ananikujianga, so sina worry. Na plus pia yeye alikuwa amehave a few, but alikuwa kama alikuwa anaweza kuendesha nduthi alikuwa sawa. So tumefika, mimi nikaona kuna mambo mingi, najiambia ah, acha niende home. Juu kwetu na mahali anaishi si mbali, as in pia ni wa neighborhood. So on my way nikienda nikaona ananikimbilia. So na mimi nashangaa huyu naye mlevi ananikimbizia nini unajua?
Eh.
Na mimi nakimbia, but ilifika mahali akanifikia, nikaona ako serious, ananiambia naenda wapi sahi? Naambia kwani ulikuwa unanipeleka wapi?
Mm.
You know, blah blah blah. Hapo ndo akanitolea kakisu fulani kanini kasukuma, akatry kunistab nako, but alinipatia few bruises kwa mkono. And then alikuwa anani threaten that atanikata, unajua. Mimi najiambia sasa huyu kama anataka tuende, si tuende basi asinikate. But anyway niliscream. Hapo hivyo mahali anaishi kuna shule. Sijui ni jina ya shule ama niwache, but kuna shule hapo ya primary. Na definitely kuna kuanga na watchman usiku.
Eh, eh.
Mandauo hivi. So wakati alisikia nimescream akatokea, alikuwa na panga, nikamwambia manze msee ananiharass. Sasa vile I think alituangalia akaona haimhusu, najua ama kama tunajuana na akaishi akaniwacha tu hapo.
Ni kama mnajuana. Akaenda.
Alafu since ilikuwa usiku sana, wasee walikuwa wamelala. Anyway nikamfuata, anze si tunajua tu ile kawaida, mmefika, umejaribu kumsikizia nini nini, tafadhali, hasikii, anakuwa brutal nini nini.
Yes. Eh, please. Yeah.
So ilika happen kanirape, and then in the morning, so mi najua since alikuwa maji, nikajiambia sitamchachishia zaidi ya hapo, as in sitaanza kusema yeye nini nini. So mi nilitulia mpaka asubuhi.
Yes.
Yeye alilala, as in yeye kwake ilikuwa ni kama hobby. Juu huyu msee ni rapist, amerape wasee. Actually nikamkusikia hiyo story later that yeye hukuanga rapist.
Later, much later.
Ana defile watoi. As in si watoi sana, watu wa primary school, si unajua wale ni watoi, so anawashika anawapeleka kejani and everything.
I.
So asubuhi vile alinifungulia nikamwambia yani ulidu hivyo, akaniambia.